Sasso wanacheza hatari. They are happy. Sasso are very very happy. Hey, jamani hawajafunga mwezi, wana wiki 3 eh. Leo ndo wanaanza wiki ya 4. Muangalie tu saizi yao. Maana watu nikiambia hawa wana miezi 2 watu wanakataa, hawa wana mwezi mmoja watu wanakataa. Sasa angalieni saizi yao. Yaani wamebaki kichwani tu kumalizia manyoya ya uchanga yale. Just see them. Tatizo nikiwasogelea wanakimbia. Yaani ni wakubwa eti. Unawaona? Ni wakubwa. Unaweza ukawaona. Sasa wacha tuone wakifika mwezi watakuwaje, na wakifika miezi 2 watakuwaje. Ni wakubwa, si mnawaona? They are growing up fast. Ona wananijia. Ngoja wafikie umri wa kuwatoa nje. Ukipita tu na sufuria wanakufuata, wanajua ni chakula. Ukipita na hiki wanakufuata, wanakukimbiza. Ona wamesogea hadi hapa na mimi niko nje hapa. Unaona hapa? Bado wako kwenye starter, na huu ni mfuko wa tatu ule, manake miwili ile walikula wao na broiler. Sasa huu watatu wamekula peke yao na bado tuna mfuko mmoja pale. Huo ndio utakuwa wa mwisho kwa starter. Then tutaanza na grower. So pray for me so that I can gather money for buying growers, eh? Oh, mniombee jamani nipate hela ninunue grower, maana sina grower hapa ndani. Na ukumbuke kuku anapokuwa chakula kinaongezeka, eh? Kwa hiyo kipimo kila siku kinaongezeka. You need to add small small every day unaongeza, kwa sababu siku hazilingani kwao, wanakuwa. Ona wanavyoruka. Their true color now is out. Unaweza ukajua huyu ni wa rangi gani, huyu ana baka la njano shingoni, huyu ni kanga, huyu ni mwekundu. Hapa unaweza ukajua sasa. Hata majogoo hapa unaweza ukayatambua kwa urahisi zaidi. Unaona ngumi hizo. Si ngumi. Hawa kwa sababu ni kuku wa safari ndefu, wa muda mrefu, unatakiwa ujitahidi sana kwenye umri huu wa vifaranga, usiwadhulumu chakula. Wanatakiwa wakue bila hekaheka za magonjwa, bila hekaheka za kashikashi za hapa na pale. Na ndio maana huwa nasema mimi binafsi nalisha starter miezi 2, chakula cha kiwandani miezi 2, starter mwezi mzima na grower mwezi mzima, ili niepuke stress za kuhangaika kukimbia huku na huku kuulizia dawa hii, ugonjwa huu, dawa hii, ugonjwa ule. Aka hapa nje ya chanjo na Trima Farm na Ami Mtoto hamna kitu kingine hapa, nawaambia hivi, na mpaka tutafunga miezi 2. I'm telling you, mpaka tutafunga miezi 2. Watakapoanza grower sasa ndo nitaanza kukimbizana kutafuta pumba ya mahindi, mashudu, uduvi nini, kuanza kuandaa vya kuchanganya sasa. Na vyenyewe vina bei. Huku kwetu tunalima sana mpunga kuliko mahindi. Kwa hiyo pumba ya mahindi inatoka mikoa mingine. Ina gharama balaa. But tutafika tu. Tutafika tu. Wanasema na misomisondo kwamba tutafika tu. Tutafika tu. Wewe drop comment yako hapo chini, unawaonaje? Je, wakwako wako hivi ndani ya wiki 3?
Just drop comment hapo chini, alafu tuzungumze. Tuzungumze wadau. Na wanyange nyange wangu wapo tu hapa. Wanakula dunia. Wanakula grower ya pili sasa. Hii ni grower ya pili. Ya, ni grower ya pili. No, grower ya tatu. Hii ni grower ya tatu. No, ya pili. Nafikiri grower ya pili sasa ndo inaishia, tunaenda kuanza grower ya tatu. But bado. Bado. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 22. Wiki 3 na siku moja. Wiki 3 na siku moja. Kunanuka mkojo humu ndani saa hizi. Hey, broiler oh. Kunanuka mkojo hatari. Hey, kunanuka mkojo hatari, hatari, hatari. Yaani humu kwa kukaa wazi. Sasa unaona madirisha yana nafasi yako wazi, lakini na mlango pia unashinda wazi mchana kutwa kama ambavyo unaona. Kule ni nje. Kwa hiyo kunashinda hivi hivi wazi mchana kutwa. Hewa inaingia, hewa inatoka madirishani, mlangoni, na wanakuwa wako happy sana, wako happy mno. Wanakuwa wako happy mno.